Naitwa Mchungaji Huruma Nkone, mchungaji wa kanisa la TAG Victory Christian Center Tabernacle hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam, na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha yangu kubwa sana kusema kidogo kuhusiana na huduma hii ya uimbaji wa kusifu na kuabudu inayofanywa na timu hii inayojulikana kama Rivers of Joy International. Rivers of Joy International ambayo ilianza mwanzoni mwa miaka ya 2000, wamekuwa wakiwa mchango mkubwa sana katika matamasha ya wanafunzi yajulikanayo kama Campus Night ama Victory Campus Night sehemu mbalimbali za hapa Tanzania. Bwana wametumia pia katika programs mbalimbali za kanisa letu ikiwemo Easter na Christmas Production, na vijana wengi wamempa Yesu maisha yao kupitia Rivers of Joy International. Hawa ni vijana ambao tulianza kuwalea wakiwa ni wadogo wadogo na sasa ni watu wazima kwa namna fulani, bado ni vijana lakini wamekuwa watu wazima. Wengine wamekwisha kuoa na wengine wamekwisha kuolewa na wengine sasa wana familia zao. Na Mungu amewatumia kuwa baraka ndani ya kanisa la VCCT na hata nje ya kanisa la VCCT, jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana. Vijana hawa ambao wana vipaji na vipawa vikubwa sana vya uimbaji wangeliweza kuwa huko nje wakipiga miziki na kuimba nyimbo za kidunia, lakini wao wamechagua kuja kumwimbia Bwana kanisani na kuwaleta na kuwavuta vijana wenzao kwa Bwana Yesu Kristo. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamewahi kutumika na Rivers of Joy kama viongozi katika nyadhifa tofauti tofauti. Ni vigumu sana kuweza kuwataja wote, lakini tumekuwa na watu ambao Bwana aliwatumia kuweka maongozi katika Rivers of Joy kama kundi, na tunasema asante sana kwenu nyote kwa utumishi wenu mwema kwa Rivers of Joy International. Wengine mmekuwa wakurugenzi, wengine mmekuwa walimu, wengine mmekuwa katika muziki. Bwana wabariki sana, na tunawatakia neema na baraka za Bwana kwa investment yenu kwa Rivers of Joy. Bwana awabariki na asanteni sana kuijenga Rivers of Joy na kuitumikia Rivers of Joy katika nafasi tofauti tofauti. Ni furaha kubwa sana ya kwamba Rivers of Joy watakuwa wakizindua album yao ya kwanza na nyimbo zao za kwanza katika mfumo wa DVD. Jambo la kumshukuru Mungu wetu sana. Najisikia vizuri na kumshukuru Mungu kwa kukua, kukomaa kwa utumishi wao, na kukaribisha ungana na wenzako kupitia YouTube channel ya kanisa letu VCCT Mbezi Beach ili uweze kuziona nyimbo zao, kusikia ujumbe alionao kupitia uimbaji wao. Na zaidi ya yote, kuna nyimbo zitakazokuwa zinaendelea kuja zikawe baraka kwako, na hata wasiookoka kupitia uimbaji huu na nyimbo hizi wakutana na Yesu Kristo, maisha yao yakabadilishwa kuwa mapya na yakafanywe kuwa na nguvu zaidi ya kuzidi kumkaribia Mungu. Na kuombea ubarikiwe kupitia uimbaji mzuri wa Rivers of Joy International, na Bwana kubariki katika jina la Yesu. Amen.
Jina langu ninaitwa Samuel Yonah, nafahamika kama Sam Yonah, ni music director na music arranger vile vile. Na katika timu hii nililetewa wimbo na mtunzi katika timu yetu, wimbo unaoitwa Wa Thamani. Na mimi kama music director niliweza kujua vitu gani vikuu vinavyopaswa kuongezeka katika arrangement. Baada ya hapo nikajua namna gani naweza nikagawa majukumu kwa kila mwanamuziki na kila mwimbaji kwa sauti yake. Na vile vile tukaweza tukapanga sauti, nikajua sauti ya kwanza itaenda vipi, ya pili itaenda vipi na ya tatu, na kujua nani ataweza kuimba wimbo kumeet katika yale malengo. Pamoja na kwamba mtunzi alileta wimbo, lakini tuliona vizuri zaidi tukashauriana naye kwamba atafaa Naomi kuimba huu wimbo, na kwa kweli amefanya vizuri, na tunamshukuru Mungu kwamba wimbo umeleta maana ya kile ambacho tulikuwa tumekipanga. Na katika wimbo huu umejaa vitu vingi, kuanzia lyrics, kuanzia melody yake, melody kwa maana ya kwamba sauti inavyoenda, na mpangilio wake umeendana na umefuatana na hiyo melody.
Mpangilio wa music umefuatilia melody jinsi ilivyo, na mpaka mwisho tukapata kitu cha pamoja na kukipresent mbele yenu. Naamini sana utaweza kubarikiwa katika wimbo huu wa thamani, na utaleta impact kubwa katika maisha ya watu wengi duniani, sio tu Tanzania.
Ninaitwa Jeff Haran, ni mtunzi wa wimbo wa Thamani. Wimbo wa Thamani ni wimbo wa sifa ambao ni wimbo unaomsifu Mungu. Na asilimia kubwa ya nyimbo ambazo nimekuwa ninaziandika ni nyimbo za shuhuda, nyimbo ambazo zinaelezea mambo mbalimbali ambayo Mungu amefanya katika maisha yangu. Ninaamini kabisa kwamba kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ametenda katika maisha yake. Maandiko yanasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Na wimbo huu ni wimbo wa ushuhuda, ni wimbo ambao unamuelezea Mungu ni nani kwangu, na kila mtu ambapo anauimba unakuwa naamini kabisa kwamba unafanya kitu hicho hicho, kwamba unaelezea Mungu ni nani kwetu na Mungu ni wa thamani kwetu. Kwa hiyo wimbo huu ni wimbo wa ushuhuda, wimbo wa kumsifu Mungu, wimbo wa kumtukuza Mungu kwa yale mambo mengi ambayo amefanya kwenye maisha yetu. Kilichonisukuma kuandika wimbo wa thamani ni nikiangalia mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Ninaamini kabisa kwamba hata wewe pia kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Sehemu nyingine katika Biblia, Zaburi sura ya 22 mstari wa 3 anasema, U mtakatifu wewe uketie katika sifa za Israeli. Naamini kabisa kwamba Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Na kwa kusema hivyo basi, wimbo huu ukatumike kama nyenzo muhimu ya kukusaidia wewe kuweza kumsifu Mungu zaidi na zaidi. Mungu akubariki unapoendelea kuutazama wimbo huu.